Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia. Rais Biden ambaye anategemea kukabidhi kiti chake ametangaza maombolezo ya kitaifa Januari 9, 2025. Taasisi ya kituo cha Carter imesema rais huyo wa zamani amefariki akiwa nyumbani kwake mjini Plains akiwa amezungukwa na familia yake. Mdemokrat Carter, rais wa 39 wa Marekani, aliishi muda mrefu zaidi baada ya muhula wake madarakani kuliko rais mwingine yoyote wa nchi hiyo. Carter alikuwa rais wa kwanza wa Marekani kuzaliwa katika hospitali Oktoba mwaka 1924 mjini Plains, jimboni Georgia. Mama yake alikuwa muuguzi na mmiliki wa duka la jumla. Baada ya maisha ya utotoni yaliyogubikwa na kipindi cha mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, alijiunga na chuo cha jeshi la wanamaji na akapendana na rafiki wa dada yake Rosalynn Smith walioana mwaka 1946, wakaishi pamoja kwa miaka 77 hadi Rosalynn alipofariki Novemba 2023 akiwa na umri wa miaka 96. Wakati Carter alipoapishwa kuchukua madaraka kama rais wa Marekani Januari 20, 1977, aliahidi serikali nzuri kama walivyo watu wake. Alikabiliana na kipindi cha miaka 4 iliyokuwa misukosuko, kupanda kwa mfumo wa bei na ongezeko la ukosefu wa ajira ambalo liligubikwa na vipaumbele vya ndani katika utawala wake. Alisifika kwa sera zake za mambo ya nje, kwa mkataba wa amani kati ya Misri na Israel na mkataba wa mfereji wa Panama. Hata hivyo, mzozo wa mateka nchini Iran ulitawala miaka yake ya mwisho katika White House na kuchangia kushindwa kwake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1980. Jim Carter amefariki akiwa na umri wa jumla wa miaka 100, akiwa na umri mrefu zaidi kufariki rais wa Marekani ambaye ni mstaafu.